Hatua makundi tuingie kwenye round ya round of 16 ambao tayari tumefika mwaka huu. Kwa hiyo tumeweka kidogo standard, si ndio? Tukifika round of 16 tukafanikiwa kwenda hatua robo finali, mimi kwangu mimi tayari itakuwa ni mafanikio tosha. Kama tukienda nusu final, semi final na tukafanikiwa kuchukua ubingwa itakuwa ni bonus. Lakini mimi ukiniuliza, tukiwa wenyeji na michuano inachezwa hapa Mkapa Stadium, si ndio? Arusha Stadium uwanja utakuwa umekamilika, naamini basi angalau tufike robo finali. Kwangu mimi itakuwa ni mafanikio makubwa.
Unaamini kuna pressure yoyote ile ambayo Taifa Stars inapewa kwa sasa hivi ukiwasikiliza viongozi wa wizara TFF wanadai kwamba kombe ikiwezekana libaki hapo hapo? Unafikiri kuna pressure yoyote Gamondi anaipata kuelekea kama anatishwa fulani?
No, sio kutishwa, ni matarajio. Unajua unapokuwa una aim matokeo makubwa ni lazima uwaze kwa picha kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia kufika robo finali kwa kuiwazia robo finali. Ukiwazia finali ukaiwazia ubingwa unaweza ukaishia robo finali. Kwa hiyo mimi naiona ni kauli za kwa ajili ya kutengeneza motivation kwa wachezaji, lakini pia kwa mashabiki, na sisi tuwe motivated, tusigeuze ikawa ni pressure kwa kocha na kwa benchi la ufundi na wachezaji. Mimi naiona ni kauli ambayo inatujenga, inatupa hamasa ya kuamini kwamba tunaweza tukashindana tukijipanga vizuri, kwa sababu resources zote zipo, hatuna sababu ya kutokufanya vizuri. Dunia sasa hivi wote tumeshuhudia level ya anayejua na asiyejua imepungua, ni tofauti na zamani. Sasa hivi wachezaji wetu sio washamba kama zamani. Tuna wachezaji ambao tayari wana exposure. Umeelewa eh? Wachezaji ambao wana uwezo wa kushindana. Kwa hiyo kufanya vizuri ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo, lakini kufanya uzuri kwa magnitude ipi, hiyo ndio inabaki kama inabaki kwenye mabano. Lakini mimi binafsi sina hofu na namna ambavyo tunavyocheza kwa sasa hivi. Tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi kama wadau wote wakiwa wamejipanga na kila mmoja akatekeleza majukumu yake yanavyotakiwa. Hatuna sababu ya kutoperform kwenye mashindano.
Transition ya Simba imeguswa hapa leo na waziri husika na akatoa maelekezo kwamba ndani ya mwezi wa angalau mpaka mwezi wa tatu basi Simba wao wamejua kile kinachoendelea. Kati ya jambo ambalo linakuwa ni pasua kichwa kwenye nchi hii. Sawa sawa, umecheka na washirika kwa jambo nzito. Ilikuwa story nyingi, maana huko kuna kwamisha na juzi tumeona mwekezaji akicomment, namzungumza Mo Dewji kwenye page ama kurasa rasmi wa IG Instagram wa klabu ya Simba akiuliza transformation imefikia wapi? Sasa waziri ametolea maelekezo. Kwako unaiona taswira gani kuelekea mbele kwa klabu ya Simba kwenye hili?
Mimi kwanza kilichonifurahisha ni namna ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyoliweka. Alikuwa kama anafanya mzaha hivi, lakini alikuwa na send message ya uhalisia kwamba taratibu zifuatwe na zinajulikana. Kama ni katiba imefanyiwa marekebisho kwenye na wanachama wa klabu ya Simba kupitia mkutano mkuu, yamekuja BMT kwa msajili, basi msajili afanye kazi yake anavyoona inafaa. Yeye hajataka kuingilia kama waziri ili kuona anaweza kwa namna moja ama nyingine anaweza kushawishi au kuleta namna yote ile jambo lifanyike ndivyo sivyo. Amemwagiza msajili kwa mujibu wa taratibu ambazo yeye anazijua na anazisimamia, mchakato ufike mwisho, ambalo kwangu mimi nimeona ni jambo jema, kwa sababu hakuna sababu ya hili jambo kuendelea kuchukua mlolongo mrefu. Bahati nzuri miongozo ipo, sote tunafahamu kwamba BMT ilitoa mwongozo ya hii mifumo ya transformation na vilabu vyetu, na mwongozo uko clear. Kilichobaki ni vilabu vyenyewe na wanachama kufuata ule mwongozo wakati wanafanya hayo mabadiliko ya katiba zao kuelekea kwenye kufanya hizo transformation zao. Tayari kila kitu kiko clear. Kwa alichosisitiza ni kuachana na siasa. Unajua sisi moja kati ya vitu vinavyotukwamisha ni kuwekeza sana kwenye politics kuliko kwenye uhalisia, si ndio? Bahati nzuri kila kitu kiko clear. Kwa nini vitu vinachelewa? Kwa hiyo mimi nimemuelewa na ameisend message kwa lugha nyepesi, na naamini msajili atakuwa amepokea na atakwenda kuifanyia kazi kwenye eneo lake na kukamilisha huo mchakato ili mwisho wa siku tuone namna ambavyo mambo yanatakiwa kwenda.
Digala, pointi ya kuzungumzia kuhusiana na timu zetu sasa zimetolewa kwenye hatua za kwenda kufuzu kwenye robo finali zimeshindikana. Timu zote nne.
Kwako wewe kama mwandamizi wa football Tanzania, unaweza ukazungumza wapi tumekwama?
Kwanza hatujakwama kwa sababu kufuzu na kupata nafasi nne ni jambo la kujipongeza. Alafu issue ya matokeo hiyo iko subjective, sio? Sisi tunavyotaka kwenda kufanya vizuri na hao wengine tunaoshindana nao na wenyewe wanataka wafanye vizuri. Kwa hiyo cha muhimu ni kuangalia tumeshatengeneza standard ya timu zetu kushindana. Ukiangalia mfano Azam. Azam amecheza mpaka mechi ya mwisho hatua makundi ndo ameshindwa kuwa na uhakika wa kwenda hatua robo finali. Kamaliza na alama 9.
Yes.
Ni alama nyingi, sio?
9.
Yanga amemaliza na alama 8, sio? Mechi ya mwisho kashinda, kampiga Kabili, sio timu ndogo. Kwa bahati mbaya wakati mwingine kwenye mpira unajua ukiangalia matokeo kwa ujumla wake unaweza ukapata tafsiri ambayo ni ya uongo. Mfano kitendo cha Yanga kuwa kundi moja na mwakilishi wa Egypt na Morocco sio jambo jepesi. Sote ni mashahidi, tunajua mashindano ya Afrika ngazi ya vilabu, hizi timu za Morocco na Egypt ndio timu ambazo zimekuwa na historia ya kufanya vizuri sana, zina uwezo mkubwa. Kwa hiyo ikitokea timu yoyote inakutana na hizo timu huwa kunakuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa Yanga mimi siwezi kuwajaji kwamba wamefanya vibaya msimu huu kwa sababu wameshindwa kwenda robo finali. Kwenda robo finali ni matokeo, lakini kama timu bado wana timu imara na wana timu bora, sio? Wangeweza kupangwa kwenye kundi lingine, yawezekana ingekuwa ni story tofauti. Simba wao wanaonekana wamefanya vibaya kweli, kwa sababu ukilinganisha wamekuwa na historia nzuri ya kwenda robo finali. Kwa hiyo robo finali sio story, na msimu huu wamedrop, ndio ukweli. Lakini ukiangalia kwa nini wamedrop, ni kwa sisi ambao tunafuatilia mpira na nyie ni waandishi ambao mnafuatilia kila siku, hauwezi kuona ni maajabu ilikuwa inaonekana, kwa sababu hawakuwa na consistency ya timu yao. Msimu ulioisha ambao walifika finali ya kombe la shirikisho, mimi nakuachia na assignment leo, kaangalieni kile kikosi ambacho walichokuwa nacho msimu uliopita mpaka wanacheza mechi ya mwisho ya finali na Berkane, mpaka leo hii tunavyozungumza wamebaki wachezaji wangapi?
Wazidi wanne.
Wazidi wanne. Kwa hiyo katika mazingira hayo manake wale overall the whole squad waka start from the beginning. Kwa hiyo no way ya tunaweza ka expect matokeo makubwa katika mazingira kama hayo. Kwa kosa kubwa walilofanya ni kuwatoa wachezaji ambao walikuwa key, wote wachezaji muhimu wote ambao walifanya vizuri kwa mujibu wa namba na takwimu, kina Ua, kina Mukwala, sio Ngoma, wachezaji wote wakawatoa wakasajili wachezaji wapya. Kwa hiyo ilikuwa ni maajabu kama wangeweza kufanya vizuri msimu huu.
Nikurudishe nyuma kidogo kwenye AFCON. Ulikuwepo nchini Morocco, lakini pia nimeona leo waziri alitoa upana wa mtu yeyote kushauri kwa sababu hawaoni.